Walitamani mwaka uliopita wakumalize, lakini umemaliza. Mwaka ule ulikuwa ni mgumu, ulikuwa ni mwaka wa ajabu. Nabii alipotamka siku ile ni mwaka wa mateka, mimi nilimwambia Iromo, nikamwambia aisee, jipange, tujipange vizuri. Ila nashukuru alinielewa na leo amekumbusha, amesema mchungaji. Nilimwambia hapo hapo, mzee amesema tu mimi niko huku, nikasema ni mwaka mgumu, ni mwaka wa kujipanga. Haleluya! Ndicho maana mambo yako hayakukamilika, lakini mwaka huu ni mteremko. Mwambie jirani yako, mwaka huu ni mteremko. Mwaka huu ni wa kwako. Mwaka huu ni wa kuongezeka. Mwaka huu ni wa kukua wewe kiroho na kimwili. Uchumi wako unakuwa unaongezeka. Wewe ambaye huna mtaji, Yesu anafanya njia. Acha kukumbuka ya zamani, njia ipo na yeye. Yesu atatenda maajabu kwa ajili yako. Mtaji utapatikana kwa ajili yako. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Hata kama ni mdogo, hata kama ni kipato kidogo, kwa Mungu ni kikubwa. Ndivyo alivyokitabiria. Haleluya! Hicho kinakuwa na kuongezeka zaidi na zaidi. Kama unamwamini Yesu, hebu sema amen. Ndio. Na watakaopokea ni wale walioamini tu. Hebu tuimbe kidogo, watu wa Mungu. Karibu. Asante sana.
Wema wako si kwa wakati wa furaha tu.
Hebu tushirikiane kwa wimbo hapa.
Wema wako pia wakati hata wa machozi.
Yesu amebeba wema wako, anakupa wewe.
Wema wako haupimiki kwa majira fulani tu.
Yesu, asante Yesu. Ya. Sikia mwana wa Mungu.
Wema wako ni kila wakati na nyakati zote. Hata sasa ni mwema, tunapoimba ni mwema,
Yes.
tunapolia ni mwema, tunapocheka ni mwema,
Mwema tu, ni mwema Bwana. Ni mwema, ni mwema.
tunapopanda ni mwema,
Ni mwema, ni mwema.
tunapovuna ni mwema.
Yeah.
Wewe ni mwema, umwema, wewe ni mwema. Wewe ni mwema, umwema, wewe ni mwema, Mungu wa faraja.
Wewe ni mwema, umwema,
Wewe ni mwema, wewe ni mwema,
wewe ni mwema, umwema, wewe ni mwema,
wewe ni mwema,
wewe ni mwema, umwema, wewe ni mwema,
wewe ni mwema,
wewe ni mwema, umwema, wewe ni mwema.
Tumpigie Yesu makofi. Amen. Hata kama umelia, umeteseka, yeye bado ni mwema. Amebeba maisha yako. Wema wako mwaka huu uwe juu yako. Haleluya. Wema wa Mungu ukuzunguke, mwana wa Mungu, uwe juu yako, ukuatamie. Naomba tukae tusikilize neno hapa. Asante. Isaya 43. Fungua Biblia yako. Usikumbuke, usiyakumbuke yaliyopita, usiyafikirie hayo, hayo yamepita. Usiyabebe moyoni mwako, usiyakumbuke. Yoyote uliyofanyiwa usiyakumbuke. Ni muda mwingine, ni tarehe zingine, ni mwezi mwingine, ni wiki nyingine, na ni mwaka mwingine. Haleluya. Utukufu wa Mungu uliopita sio utukufu wa mwaka huu. Upako wa Mungu ambao umetupitisha kule ni upako mwingine mpya. Haleluya. Mipango ya Mungu ambayo imetuvusha kule, Mungu anayo mipango mingine kwa ajili yako mipya.
Haleluya. Uzima tuliotoka nao kule ni mwingine. Yesu ameandaa uzima mwingine kwa ajili yako mpya. Haleluya. Hata kama ulipata shida na nini, kuna uzima mwingine mpya. Ndicho maana haujafa. Wewe uhai. Ninaongea na mtu aliye hai kiroho na kimwili. Wewe ni mzima. Ya, yu hai. Hata kama bado nasikia kuna kichomi kwenye miguu, nakwambia wewe yu hai. Maana iliyomo ndani yako yu hai. Ameboresha, na mwaka huu anaboresha kuliko. Pigie Yesu makofi. Amen. Hebu sema amina kubwa kabisa. Umefika Isaya 43.
Yes.
Hebu anzia mstari wa 16.
Bwana asema hivi.
Nani anasema hivi?
Bwana asema hivi.
Nauliza huku, nani anasema hivi? Hebu mwambie jirani yako, mmemsikia anayesema ni nani? Muulize. Amekwambia nani? Bwana. Hebu angalia kwenye Biblia yako imeandikwaje? Herufi gani?
Herufi kubwa.
Au kuna mtu ina herufi ndogo ndogo? Tuitupe hiyo Biblia. Hebu wanyoshe mkono walio na Biblia alafu zimeandikwa Bwana ya herufi kubwa kubwa. Ushindi uwe juu yako. Haleluya. Hebu tuendelee. Ndio.
Bwana asema hivi.
Bwana asema hivi.
Yeye afanyaye njia katika bahari.
Yeye afanyaye njia katika bahari.
Na mahali pa kupita katika maji yenye nguvu.
Na mahali pa kupita katika maji yaliyo na nguvu.
Atoaye gari na farasi.
Anayetoa magari na farasi.
Jeshi la askari na uwezo.
Jeshi la askari lililo na uwezo.
Wamelala hawataondoka.
Hao wamelala hawatasimama tena. Mwambie jirani yako, wamelala maadui zako hawatasimama tena. Anayetoa uganga na ushirikina, uchawi kwa ajili yako, wamelazwa. Wamelazwa na Yesu, wamelazwa na Bwana, wamelazwa na Mungu wa mbinguni. Na cha ajabu wamechomwa moto na wakateketea, hawatainuka tena. Sio kama unaamini neno hilo.
Amen.
Ni neno la maajabu linafanyika katika ulimwengu wa roho na kimwili. Yamechomwa. Maadui zako hawatainuka mwaka huu. Ni mwaka wako wa kukua na kuongezeka. Anza kujiona moyoni umekua. Anza kujiona moyoni umerefuka. Aonavyo mtu ndani ya nafsi yake ndivyo itakavyokuwa. Orowibona kahaha ukuyosimiza kahe nao. Jione uko juu. Madam Bwana amesema, madam nabii wa Bwana ametamka. Amini maneno hayo, amini ahadi hiyo. Pigie Yehova makofi mazuri. Amen. Umenielewa mwana wa Mungu alia? Aye. Haya ya. Usiyakumbuke hayo. Acha, usiwaze. Hayo yamepita. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mtu anapokuwa ndani ya Yesu, ndani ya imani, kwa kuliamini neno la Bwana, huyo ni mapya. Tegemea mapya kwenye maisha yako. Unanielewa vizuri mwana wa Mungu? Chapie Yesu makofi na vigelegele. Ni mapya. Hey, hongera kwa kupokea mapya. Ni mapya. Nasema katika jina la Yesu unapokea mapya. Usiyakumbuke mambo ya zamani. Chana nayo. Usiwazie hayo. Ni parizi kwenye mahindi haziishi, lakini ukiangalia mazao hayajaharibika. Haleluya. Haleluya. Biashara yako ikue na kuongezeka. Uchumi wako ukue na kuongezeka. Norore uko cha nyanya itatu. Itatu. Tumeziombea sana sisi tuliokuwepo.
Usizione tatu, ona matenga. Hata kama unatembeza uji kwa siku moja unauza vikombe viwili, kesho, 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 kesho ni siku ya kazi. Nimekwambia kesho ni siku ya kazi. Mwambie jirani yako kesho ni siku ya kazi. Na asidharau mtu biashara yako. Unanielewa mtu wa Mungu? Ifanye kwa uaminifu. Fanye kwa pendo la Bwana. Hata kama wanaidharau, kesho tegemea kuuza sana katika jina la Yesu. Maana umetabiriwa. Wateja waje kazi kazini, magharibi, kusini, waje kwenye biashara yako katika jina la Yesu. Wakatae wasikatae, Roho Mtakatifu anawaamuru waje kwenye shughuli yako. Tegemea kuuza sana, pokea kuuza sana, pokea kuuza sana. Hata kama hauna limao, norotamanire kusuma. Yesu, Roho Mtakatifu atakupa ubora. Tuliomba Roho Mtakatifu, yeye ni nguvu ya kuleta mabadiliko katika maisha yako. Mungu akubariki sana. Haleluya. Shangilie Bwana kwa makofi na vigeregere. Barikiwe Baba. Tunaamuru wateja wanakuja kwa nani? Asante. Pigie makofi na vigeregere aliyesema wanakuja kwake. Wanakuja kwako. Wanakuja kwa ajili yako. Wameamuliwa. Hey, kesho nipigie simu. Piga simu, wanakuja kwako.
Amen.
Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Wanakuja kwako. Wanakuja kwako. Haleluya. Wangapi wanaamini hilo? Bwana afanye kama unavyoamini. Wanakuja kwa ajili yetu. Soma tena, inakuja nini hapo?
Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka.
Tazama nitatenda neno jipya. Atafanya jambo jipya kwa ajili yako.
Amen.
Na tazama litachipuka kuanzia sasa, na lichipuke kuanzia moyoni mwako. Baba fanye maajabu yake. Yesu achipue kitu ndani nia yako, achipue kitu kipya, jambo jipya lililojaa uwezo wake Mungu, lililojaa nguvu ya Bwana, lililojaa uwezo wake. Yesu achipue kwa ajili yako mama, kwa ajili yako baba, jipya kuanzia sasa katika jina la Yesu. Yesu njoo, chipua mambo yetu yainuke. Walitucheka mwaka uliopita, mwaka huu iwe aibu kwao katika jina la Yesu. Baba, Mungu wetu ni mwema, ni mwema sana. Tumelia, sawa, lakini bado ni mwema. Ndiyo maana Mungu akasema sawa, ngoja niwavushe ili muone mwaka unaokuja, ili muone maajabu nitakayoyafanya. Bwana anafanya kitu kipya, jambo jipya kwenye maisha yako ambavyo haukutegemea. Israeli hawakutegemea kutoka kwenye mikono ya Farao, lakini Bwana akafanya jambo jipya kwa ajili yao. Wazawa wao, watoto wao waliowang'ang'ania, Mungu akaamua kuwafyekelea mbali, wakalala kwa ajili mauti, ili hawa waachiliwe wawe huru. Huo ndio njia, ndio makusudi ya Bwana, ndivyo mpango wa Bwana ulivyo. Israeli walitoka katikati ya maadui, na wewe toka katikati ya maadui mwaka huu, na waone kwa macho yao. Ni mwaka wako wa kutoka kwenye mikono yao, ni mwaka wa kutoka kwenye uchawi wao, ni mwaka wa kutoka.
Umaskini wao, ni mwaka wa kutoka kwenye ugumba wao. Toka katikati yao. Hebu sema ye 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 ye. Ni mwaka wa ajabu. Ni mwaka wa matendo makuu ya Bwana katika madhabahu yake.
Ndio.
Tutaona vitu vikubwa na vya ajabu. Tunategemea makubwa mwaka huu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kupitia madhabahu yake. Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele. Sio kama unanielewa. Sawa. Pamoja na kuwa umechoka, jitie nguvu. Haleluya. Haleluya. Hebu sema sawa sawa kubwa.
Sawa sawa.
Ndivyo itakavyokuwa kadiri unavyoamini. Mstari unaofuata unasemaje?
Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua?
Je, hamtalijua? Utalijua. Mwambie jirani yako utalijua tu. Utalijua na utaliona. Utalijua na utaliona kwa macho yako. Wasiokubali wataona. Haleluya. Na wasife mapema maadui zako ili waone anavyowashangaza Mungu wa mbinguni. Baba, maadui wote wasife. Yesu, waone maajabu yako kwa kanisa lako. Haleluya. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Wewe ni wa maana sana. Wewe ni wa muhimu sana. Haleluya. Mungu ana mpango mpya, ana mikakati mpya. Amekuja na mkakati mwingine. Tusing'ang'anie kwenye mikakati iliyopita. Tuachane nayo. Nifikishie tena kwa jirani yako, mwambie achia mikakati hiyo, achana nayo. Iache. Iache. Potezea mbali. Achana nayo. Hii ni mipya. Ni mipango mipya. Ni uzima mpya. Ni baraka mpya. Ni maisha mapya. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Kama ulikuwa hauna uwezo wa kunywa chai, mwaka huu unywe chai sana. Kunywa chai sana. Kunywa chai sana. Kunywa chai sana. Kama chai ulikuwa unaionea kwa jirani, kunywa chai yako iliyo njema, ya hela zako, ya uchumi wako. Kanunue mfuko wa unga kwa hela yako. Chapati ni wewe, chips chemsha wewe, mayai tengeneza wewe, lishe bora ni wewe. Ni mwaka wako. Yeye atafanya njia. Kinachotakiwa tu cha muhimu ukishikilie sasa, ambacho tunatembea nacho, kiko Marko 11 ule mstari wa 11. No, wa 21. Marko 11. Hebu nenda hapo ndo tuende nacho. Vita ilishapiganwa katika ulimwengu wa roho, ilishamalizwa. Na siku ile ilimalizwa na Baba hapa. Wangapi wanaamini ilimalizwa hapa? Usiwe na hofu, usiwe na mashaka. Haya. Umefika
Marko 11
20, 21.
Petro akakumbuka habari yake.
Petro akakumbuka habari ya Yesu.
Akamwambia, Rabi, tazama, mtini ulioulaani umenyauka.
Akamwambia Yesu, Rabi, angalia Rabi, mtini ulioulaani mbona umenyauka?
Yesu akajibu akamwambia, Mwaminini Mungu.
Akajibu akamwambiaje? Mwaminini Mungu. Mwambie jirani yako, mwaminini Mungu. Amini maneno yake. Amini ahadi zake. Amini neno lake. Mwaminini Mungu. Na kutangazia mchana wa leo, mwaminini Mungu. Unanielewa mtu wa Mungu? Amini katika Mungu. Uwezo wako uko katika Mungu. Kuishangaza dunia iko katika Yesu Kristo. Kuinuliwa kwako na kukua kwako kuko katika Yesu Kristo.
Amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka,
Amini nawaambia, yeyote hata sasa hivi atakayesema mlima huu ng'oka, ukatupwe baharini,
ukatupwe baharini, Wala asione shaka moyoni mwake,
Na usiwe na shaka moyoni mwako.
ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia,
Amini tu kwamba hayo uliyoyaomba tayari yametukia.
Yatakuwa yake,
Yatakuwa ya kwako. Yatakuwa ya nani?
Ya kwangu.
Mwambie jirani yako hata kama amenuna, yatakuwa ya kwangu. Nini kingine?
Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali,
Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali,
aminini ya kwamba mnayapokea nayo kuwa yenu.
Simama juu. Kama unaamini naomba usimame.